Hapa nimetembelea Kigamboni Kisota. Leo nimekuja kuwatangazia kiwanja chenye ukubwa square mita 1900 kwa bei ya milioni 200 za Kitanzania. Kiwanja hichi ni corner plot, kinatizama barabara mbili za mitaa kama unavyoona. Neighborhood ni ya ukweli tajiri, mtaa mmoja mzuri sana. Unaona mtaa umeshiba. Kigamboni Kisota, mita 400 kutoka hapa nilipo kuelekea barabara kubwa ya lami. Kiwanja ni corner plot. Hii hapa ni barabara ambayo bado kwa sasa haitumiki, lakini pia hii ni barabara. Kwa hiyo kiwanja chetu kinaanzia hapa. Kama unavyoona hii hapa ni beacon. Beacon hii hapa ya kona. Umeona tajiri eh? Beacon hii hapa. Beacon hii hapa, kiwanja kinaelekea hivi. Lakini pia kwa hapa kinaelekea mpaka kwenye ukuta. Kiwanja ni corner plot, kinatizama barabara mbili za mitaa. Beacon ya pili hapa tajiri. Hii ni Kigamboni Kisota kama unavyoona, mazingira ni mazuri. Kwa bei ya milioni 200 tajiri unajipatia hichi kiwanja, kina ukubwa square mita 1900. Kimepimwa, kina hati kamili ya wizara. Umeona? Kilomita 5 kutoka hapa nilipo kuelekea Kivukoni, kilomita 4 kutoka hapa nilipo kuelekea daraja la Mwalimu Nyerere, na mita 400 kutoka hapa nilipo kuelekea barabara kubwa ya lami. Kiwanja hichi kimepimwa, kina hati ya wizara, bei milioni 200 za Kitanzania. Umeona? Mtaa mmoja mzuri sana tajiri kama unavyoona. Neighborhood ni ya ukweli. Huduma za kijamii zipo, umeme. Barabara ni tambalale tajiri. Si unajua Ushuani hapa eh? Barabara ni tambalale. Mtaa umenyoka sana tajiri. Kiwanja ni hichi hapa. Square mita 1900 kimepimwa, hati ya wizara, bei milioni 200. Mazungumzo tajiri. Umeona mtaa mmoja mzuri sana tajiri eh? Kiwanja kinaanza kwenye fence, naelekea mpaka mwisho wa fence kule. Hapa kinaelekea jirani na ile nguzo. Kiwanja ni corner plot, kina barabara mbili za mitaa. Minazi yote hii ipo ndani ya eneo. Minazi yote hiyo tajiri. Umeona? Minazi yote hiyo. Hii ni Kigamboni Kisota, karibuni. Na asanteni sana kwa kunisikiliza.